Bondia Hassan Mwakinyo leo hii amepokelewa kwa shangwe akiwasili nyumbani kwao mkoani Tanga akitokea Dar es Salaam, huku akijinadi kwamba kwa sasa yuko tayari kupambana na bondia yoyote ulimwenguni. Mwakinyo hivi karibuni alimpiga kwa knockout bondia Eduardo Gonzalez raia wa Argentina katika pambano lililochezwa huko Kenya. Mariam Shedafa kutoka Tanga anaarifu.
Msafara wa magari ya kumpokea bondia Hassan Mwakinyo ulianza kwenye eneo la Pongwe na kuzunguka kwenye maeneo mbalimbali jijini hapa na baadaye kufika nyumbani kwao Makorora. Na hizi ndio shangwe za baadhi ya wakazi wa jiji la Tanga kwa Hassan Mwakinyo wakati wa kuwasili nyumbani kwao. Azam Sports imepata fursa ya kuzungumza na bondia Mwakinyo ambaye amesema kwamba kutokana na uzoefu pamoja na uwezo aliokuwa nao kwa sasa yupo tayari kupambana na mabondia wengine duniani akiwemo Manny Pacquiao na Mayweather.
Mungu ashukuriwe tu kwa ukubwa wake, kwa sababu bondia wengi Tanzania wanafanya mazoezi wengi, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua nani anastahili kwa sehemu gani. Kwa hiyo mimi nasema naendelea kuomba Mungu tu na kumshukuru kwa sababu aliponiweka ndo panaponistahili. Hassan Mwakinyo zamani ilikuwa akicheza game akirudi mtu wa serikalini anayekutana naye ni mwenyekiti wa mtaa tu, lakini sasa hivi mpaka rais anashtuka.
Mwakinyo ameiomba serikali kuendelea kumuunga mkono kwani anatarajia kufanya mambo mengi na makubwa zaidi kwenye tasnia ya masumbwi.
Serikali wanajitamani nchi yao kusikika mbali, lakini sasa wachezaji wenyewe wao wanavunja watu mioyo kwa kutokana na kutofanya vizuri. Kwa mwaka wanaenda mabondia 300, lakini katika 300 wanashindana tu, kapigwa raundi ya kwanza, huyu ya pili. Kwa hiyo matumaini ya serikali yanavunjika kutokana na mchezo huu.
Mama mzazi wa Hassan Mwakinyo, Fatuma Hassan, ametoa shukrani kwa wale wote ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine kufanikisha ushindi wa mwanaye.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru na mwanangu Hamisi Mwakinyo aliyemfikisha mdogo wake hapo alipofikia, pamoja na serikali.
Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.